Mbali na Nyumbani, sura ya 29. Safari ya Cairo bado ni ndoto. Nilipotia mguu ndani tu, Abdalla alinipamba kwa maneno, alinitolea ukali kama mtoto mdogo. Wewe namna gani? Umezama huko ulipokuwepo umetuacha sisi tuna wasiwasi. Acha kiwewe, nilimwambia. Khartoum ina wenyewe. Nilimweleza, nikajaribu kumpoza hasira zake. Yeye siku zote hasira zake zilikuwa juu juu kama moto wa kifuu. Zilikuwa hazikawii kulipuka. Na wewe unajihesabu kuwa ni mmoja katika hao wenyewe? Aliniuliza. Tena nini basi? Na mimi nilimjibu. Ah, salala, alinikejeli. Huniamini? Nilimuuliza. Ngoja basi nikupe ya leo ili uamini kuwa mimi ni katika hao wenyewe. Nilimwambia. Wote walikaa kimya kunisikiliza. Wasiwasi waliokuwa nao juu yangu uliwatoka. Usingizi ulioanza kuwajia uliwaruka. Walikuwa wakinitazama ndani ya mwanga wa taa ya kandili iliyokuwa ikisinzia kwa kupungukiwa na mafuta. Niliwahadithia kisa na mkasa wangu ndani ya nyumba ya binti wa Kisudani. Nilibwabwaja mpaka nilibaki nikisema peke yangu. Hapana aliyekuwa akinisikiliza. Wote walilala na mimi nililala. Siku mpya ilianza kama zilivyoanza siku nyingine zote zilizopita, kwa kujawa na subira na kuwa na matumaini, labda leo. Kila siku mpya ilikuwa hivyo, labda leo, labda leo. Lakini leo nyingi zilipita, na leo ya siku ile tulikuwa na matumaini pia. Tulisema labda leo ya leo ingekuwa leo ya heri. Jinsi tulivyoizoea njia ya kutoka kwetu mpaka ilipo jengo la ubalozi wa Misri, hata tungelifungwa vitambaa vya macho tukachezeshwa mchezo wa bui, basi tungelifika katika jengo hilo bila ya tabu. Siku ile safari yetu ya kuiandama njia hiyo ilianza mapema, kwa sababu jana hatukuweza kuitimiza faradhi ya kufika kwenye ubalozi wa Misri. Tulishughulishwa na sadaka ya balozi wa Ghana. Jengo la ubalozi wa Misri lilikuwa vile vile pale pale. Lilikuwa haliendi wala halirudi. Tuliokuwa tukienda na kurudi tulikuwa ni sisi kila siku. Tulipokwenda tulikuwa kifua mbele, tuliporudi tulikuwa shingo upande. Bawabu alikuwa amesimama pale pale mlangoni. Alikuwa amechoka hata kututania, na badala ya kututania alipotuona alikuwa akitucheka. Alituona sote ni mahaba halula tuliokuwa tukihangaikia kitu tusichoweza kukipata. Chumba cha kusubiri kilikuwa kimejaa kama kilivyokuwa kikijaa kila siku. Kilikuwa kimejaa wageni waliochoka kusubiri, lakini tungelifanya nini? Ilikuwa lazima tusubiri. Tusubiri na kusubiri na kusubiri, kwani mustakabali wetu ulikuwepo katika kusubiri. Tumeambiwa kuwa subira yavuta heri. Kila alipokuja mtumishi wa ubalozi na kuchungulia ndani ya chumba kile, roho ilinipiga, nikadhani labda wakati huo ningeliitwa mimi. Alikuja akachungulia, alikuja tena na tena na tena. Hata hakunidhukuru. Nilibaki nikitegemea tu, labda ningeliitwa, labda ningeliitwa, mpaka siku ya kufanya kazi ilimalizika na madirisha ya ofisi yalianza kufungwa. Nilihakikisha kuwa na siku ile nayo ilipita hivi hivi. Nilimtazama Amos, nilimtazama na Abdalla, nikawaambia kwa sauti ya mtu aliyeondoa matumaini, twenzetuni. Utadhani askari walioamrishwa na mkuu wao. Amos, Abdalla, Shaban na Eli wote walisimama. Wengine waliokuwemo ndani ya chumba kile nao walisimama. Kila mtu alikuwa shingo upande. Matumaini mengine yalikuwa ni kwa kesho tena. Lakini kesho ya wiki ile ilikuwa ni Ijumaa, siku ya mapumziko. Kwa hivyo ilikuwa mpaka kesho kutwa, muda mwingine wa kusubiri. Tulikuwa tukitoka nje ya jengo la ubalozi ili tukatangetange mitaani kuififirisha siku.
Nilisikia mtu akija mbio nyuma yetu huku akiita jina langu. Nilikuwa nimeshafika nje ya jengo. Niligeuka nikataza nilikoitwa na nilimwona aliyeniita amesimama mlangoni. Alikuwa akinipungia mkono kunipa ishara ya kunitaka nirudi kwa haraka. Sikufanya azizi, nilirudi kwenye jengo la ubalozi. Yule aliyeniita akiwa mbele na mimi nyuma yake. Aliniongoza na mimi nilimfuata. Sikujua kama lile nililoitiwa lilikuwa la heri au la shari. Nilikuwa nikienda huku nikiomba. Kama heri Mungu ajalie iwe, na kama shari Mungu aniepushe nayo. Aliniongoza juu mbio na ngazi. Tulizipanda mbili mbili. Tulifika mbele ya mlango mkubwa na hapo alinitaka nisubiri ili aingie yeye kwanza. Aliufungua mlango taratibu akaingia ndani, akaufunga. Mimi nikabaki nje. Moyo ulikuwa ukinidunda. Sio kuwa mbio za kupanda ngazi, bali kwa wasiwasi uliokuwa umejaa ndani ya moyo huo. Kwa uzoefu wetu, aghalabu aliyeitwa kwa kishindo namna hiyo akapandishwa mpaka huko juu, basi ombi lake la visa lilikuwa lina maswaha mengi ya kujibu na ilikuwa ni hasha kukataliwa. Alifungua mlango akachungulia kwa kutoa kichwa tu. Alinipungia mkono na kunipa ishara ya kuniita ndani. Nilijihisi astaghfirullah kama niliyeitwa mbele ya Mola ili nisomewe mema na mabaya yangu na kuhukumiwa kama nilikuwa wa peponi au wa motoni. Jasho jembamba lilikuwa likinitiririka, moyo ukinidunda. Ingelikuwa sauti ya moyo unapodunda inasikika, basi nadhani wa ndani ya jengo lile wangelikimbia kwa zahama na kishindo cha mlio wake. Niliujongelea mlango taratibu kama niliyeuogopa. Niliufungua nikaingia ndani. Aliyeniita alikuwa nyuma ya mlango akinisubiri niingie ndani ya chumba kile kilichokuwa kimeficha siri ya majaliwa yangu. Kilikuwa chumba kikubwa cha umbile la yai. Kilikuwa kimetandikwa zulia la kijani lililokuwa limejaa chumba kizima. Mapazia ya satini ya rangi ya kahawia yalikuwa yakining'inia kwenye madirisha matatu makubwa. Yalikuwa yamevutwa huku na huku pembeni ili kuruhusu mwanga uliokuwa umejaa tele nje upate nafasi ya kuingia ndani mle. Taa iliyokuwa imevikwa chungi kubwa ilikuwa ikining'inia katika dari. Meza nyeusi ya mti uliofanana na mpingo ilikuwa imejaa kwenye pindo la chumba. Nyuma yake ilikaa mtu aliyekuwa akinitazama kwa macho yaliyojaa shaka pale nilipokuwa nikiingia. Alikuwa amevaa juba la rangi ya kijivu na kichwani alivaa tarbushi iliyozungushiwa kilemba cheupe. Alikuwa akinitazama huku akihesabu tasbihi ya shanga nene za kaharabu. Nilipofika mbele yake, alinyanyua macho kunitazama. Paji lake la uso lilikuwa limejenga matuta matatu ambayo hayakutoa dalili yoyote ya kuonyesha kuwa alikuwa amefurahi au amekasirika. Sikuthubutu kuweka matako yangu chini, nikakaa juu ya kimoja ya viti viwili vilivyokuwa mbele ya meza. Kwa hivyo nilisimama mbele yake kama askari aliyesubiri kupewa amri na mkuu wake. Yule aliyeniita ndani naye alisimama kama nilivyosimama mimi, kuonyesha heshima na unyenyekevu wake kwa bwana yule aliyekaa mbele yetu. Alikuwa mweupe ila si mweupe pepe. Alikuwa na weupe uliokuwa na wekundu na wekundu wenyewe ulikuwa umekozeshwa na jua kali la Khartoum. Hakuonyesha busara yoyote ya kutukaribisha tukae juu ya viti vile. Kwa hivyo tuliendelea kusimama na yeye akituangalia, labda akituona kama vikaragosi.
Alimtazama yule niliyekuwa naye chumbani, akamsemesha kwa Kiarabu, naye alinitafsiria na kuniuliza kwa Kiingereza. Kwanza alinijulisha kuwa bwana yule aliyekuwa mbele yetu alikuwa ndiye balozi. Halafu alitaka kujua mimi na wenzangu, yaani Abdalla na Shaban, tulikuwa tunakwenda kufanya nini Cairo. Nilimjibu kuwa tulikuwa tunakwenda kusoma. Alitaka kujua tulikuwa tunakwenda kusoma wapi. Nilimjibu kuwa tulikuwa tunakwenda kusoma katika chuo kikuu cha Al-Azhar. Alitaka kujua huko Cairo tungelikuwa wageni wa nani. Nilimjibu kuwa tungelikuwa wageni wa ofisi ya Zanzibar iliyokuwepo Cairo. Alitaka kujua kama nilikuwa na ushahidi wowote wa kuthibitisha kuwa ofisi ya Zanzibar ilikubali kuwa mwenyeji wetu huko Cairo. Nilijipapasa mfukoni kuitafuta barua niliyoletewa kutoka ofisi ya Zanzibar. Barua hiyo ilikuwa hainitoki, lakini pale nilikuwa siioni. Nilichakaruka chakaruka vikaratasi vyote nilivyokuwa navyo mfukoni, lakini barua sikuiona. Nilikuwa nimezongwa na wasiwasi nikijipapasa kila sehemu ya mwili wangu, lakini barua nilikuwa siioni. Ilikuwa ni ajabu. Barua ambayo nilikuwa nikiienzi kama ninavyozienzi mboni za macho yangu, wakati nikihitaji ili iwe ndiyo ufunguo wa kufungua mlango wa njia iliyoelekea kwenye maslahi yangu, ndio imepotea. Nilikuwa sioni, haikuwepo mbele ya macho yangu. Bwana balozi aliona jinsi nilivyokuwa nimejawa na muhuma na wasiwasi. Alifanya busara ya kunikaribisha nikae juu ya kiti, nitulie ili niitafute ile barua kwa kituo. Nilikaa nikatulia kuvuta pumzi ili moyo utulie. Nilitia tena mkono ndani ya mfuko ya ndani ya koti jeusi nililokuwa nimelivaa. Nilitoa kila karatasi iliyokuwemo ndani ya mifuko pamoja na noti chache nilizokuwa nazo, zikiwa ni bakaa ya zile nilizogaiwa na balozi wa Ghana. Nilikiona kikaratasi kichafu kilichokuwa kimekunjana kunjana na nilijua kuwa ile ilikuwa ndio ile barua iliyonirusha roho yangu. Nilikunjua taratibu, naam, ilikuwa ni ile barua, na ilifanya mikunjo mikali ilikaribia kuchanika. Nilimpa yule niliyekuwa naye mle chumbani ili aisome na kumtafsiria bwana balozi. Aliipokea kwa ncha za vidole akiona kinyaa. Alitazama akanitazama. Alitikisa kichwa kama ishara ya kukubaliana na maelezo yangu. Nilipumua kwa nguvu, nikahisi labda hapo ningelianza kuiona nuru mwisho wa pango lililokuwa limeniweka gizani kwa muda mrefu. Alimtafsiria balozi yaliyoandikwa ndani ya barua ile. Balozi naye alitikisa kichwa huku akiendelea kuhesabu tasbihi, kichwa ambacho labda kwake kilikuwa hakikuhusiana na dhikiri bali ni mazoea. Mazungumzo marefu yaliendelea kati ya balozi na afisa wake. Mazungumzo yao yalinipita hivi hivi bila ya kuelewa chochote. Kiarabu changu nilichokiokota okota Khartoum hakikutosha kunifanya nielewe kilichozungumzwa. Kwa hivyo nilibaki kuwatazama tu. Alinitazama kwa macho yake ya rangi ya hudhurungi, makali kama mwanga. Halafu alitabasamu na kuyaondoa matuta aliyokuwa ameyajenga kwenye paji lake la uso. Alionyesha meno yaliyofanya madoadoa ya kutu, akanisemesha kwa Kiarabu. Sikuelewa aliniambia nini, nilibaki kumtazama tu. Alibaini kuwa sikuelewa aliyoniambia, kwa hivyo aliamua kuzungumza na mimi kwa lugha ya Kibubu. Alipekecha pekecha vidole vyake kama mwenye kuhesabu pesa. Afisa wake niliyekuwa naye mle chumbani aliniuliza kwa Kiingereza yale aliyoniuliza balozi. Alitaka kujua kama nilikuwa na pesa za kugharamia safari yangu. Pale pale nilikumbuka mkasa ulionifika Aden, mkasa wa kuzuiwa kuingia nchini kwa kukosa pesa. Nilijiuliza ni kisirani gani kilichoniandama Hata ikawa kila mpango nilioupanga haukosi kuzongwa na ukorofi? Labda ni kwa sababu safari yangu haikupata radhi za baba na mama wangu. Nilidhani hivyo. Sikuwa na pesa za kuita pesa. Pesa nilizokuwa nazo zilikuwa ni yale mabaki ya sadaka. Sadaka ambayo jana usiku nilichimbia kufuru. Nikamuhonga mahuuni yule niliyekwenda kumtafuta mwenyewe. Wazazi wangu walinifunza kuwa kusema kweli thawabu, lakini nilihisi ikiwa thawabu zenyewe zingelikuwa ni za kunivurugia matilaba yangu, basi bora nizisamehe. Nilisema uongo. Ninazo, nilimjibu. Baada ya balozi kutafsiriwa niliyoyasema, alinitazama kwa jicho la kunisuta. Ile hali niliyokuwa nayo pale mbele yake ilidhihirisha wazi wazi uritima uliokuwa umenizonga. Hali yangu nilikuwa nimedhoofu, uso umeparama, nguo nilizokuwa nimezivaa zikikaribia kuwa midabwada, zilizokuwa kuraruka nikuvae. Ningelikuwa zina hiari basi nisingelikubali kuvaliwa zikapelekwa pale zikatiwa aibu mbele ya mheshimiwa bwana balozi. Baada ya kuzua uongo niliouzua, nilikaa kimya nikisubiri bwana balozi angelitemea nini kutoka kinywani mwake. Subiri au asali. Angelitema shubiri, basi mambo yangelikuwa ni yale yale ya kusubiri, na mbio zangu za sakafuni zilizoanzia kwetu Unguja zingelikuwa bado zimeishia hapo hapo katu. Angelitema asali, mambo yangelikuwa sahali na milango yote ya njia iliyoelekea kwenye mafanikio yangu ingelifunguka. Macho aliyokuwa ameyakodoa kunitazama aliyaelekeza chini. Alipoyanyanyua kunitazama tena, niliyaona kama yaliyoficha shari fulani. Nikategemea kuwa angalitema sumu wakati wowote. Aligeuka akamtazama yule afisa aliyekuwa akinitafsiria maneno yake ili aniambie, mambo yenu ya visa tumeshayapeleka Cairo. Nimekuita hapa ili kukwambia hiyo. Vuta subira. Nilishusha pumzi chini nikahisi kumbe haikuwa shari kama nilivyotegemea. Ilikuwa ni nusu ya shari, na heri nusu shari kuliko shari kamili. Nilitoka mle chumbani shingo upande. Mabega yalikuwa yameniporomoka. Nilivyowaeleza wenzangu hayo, walikata tamaa. Safari ya Cairo ilikuwa bado ni ndoto.